Haleluya. Ndugu yangu, Biblia inasema waabudio halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Na ni wakati huu, ukiwa ndani ya gari lako, ukiwa ndani ya basi unasafiri, ukiwa unafanya kazi ndani ya ofisi yako, jiunge pamoja nami tumwinue Bwana, tumwambie wastahili, uko mwenye nguvu. Ikiwa uliamka asubuhi haukumwambia kitu Mungu, ni wakati wa kumwambia Bwana utukuzwe, uinuliwe. Tujiunge pamoja kwa wakati huu, tumwambie Bwana wastahili. Ikiwa unakuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ebu tujiunge pamoja, twende. Haleluya.
Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ni mwenye nguvu, Ebeneza, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Kaka na dada zetu katika Kristo, pamoja na wapendwa wasikilizaji, tunawatumia salamu zetu zenye upendo mkubwa pamoja na kuwatakia mema. Zaidi ya yote, tunawatakia amani, amani ambayo itawapa utulivu katika mioyo na akili zenu. Ile amani ambayo Yesu Kristo pekee anaweza kuitoa, kwani yeye ni mfalme wa amani, na pia alisema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Musifadhaike mioyoni mwenu, wala musiwe na woga. Yohana sura ya 14 mstari 27. Haleluya. Ujumbe huu ni tafsiri ya Kiswahili iliyotokana na ujumbe wa Kifaransa uliotumwa YouTube mnamo tarehe 22 Machi mwaka 2024 na mtumishi wa Yesu Kristo Balozi Jean-Marie Mbonimpa, ambaye pia anajulikana kama Nehemia Ezra. Ujumbe huu umechapishwa kwa niaba ya huduma ya Waliyofunuliwa, Ministry of the Revealed, Abahishuwe. Taarifa zaidi zitatolewa baadaye. Somo limesomwa na mtumishi wa Bwana David Emmanuel. Tunakushukuru sana kwa kusikiliza na ni matumaini yetu kwamba utapokea ujumbe huu unayoitwa Eneo la Afrika la Maziwa Makuu, nyakati za matukio ambayo hayajawahi kutokea. Ujumbe huu unalenga jamii za watu wanayozungumza lugha ya Kiswahili nchini Rwanda, Burundi na maeneo ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, pamoja na mtu yeyote anayevutiwa kufahamu kuhusu siku za mbeleni katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Kabla ya kuingia ndani zaidi katika ujumbe huu, hebu tuombe sala fupi. Baba yetu wa milele, tunasimama kwa ujasiri mkubwa mbele ya kiti chako cha neema na kukuabudu na kukusifu, kwani wema na uaminifu wako unadumu milele. Pia tunarudisha sifa kwa utukufu wote kwa mwanao Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, mkombozi wa ulimwengu, ambaye ulimtoa kama dhabihu pale msalabani, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asante Baba wa mbinguni kwa kutuwezesha kuhubiri ujumbe huu kwa watu wako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aufunike ujumbe huu kwa nguvu zake, ili uweze kugusa akili za watu wanayotaka kuelewa wito mtakatifu katika maziwa makuu ya Afrika. Na zaidi ya yote, uweze kugusa mioyo ya watu ambao wapo tayari kupokea zawadi ya wokovu wa Yesu Kristo. Tunaomba haya kwa imani katika jina kuu la Yesu. Amina. Mpendwa msikilizaji, kwanza tungependa kumtambulisha mwandishi wa ujumbe huu, hasa tungependa kukuelezea ushuhuda wake kama mwanasiasa wa zamani ambaye aligeuka na kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Jina lake ni Jean-Marie Mbonimpa, ambaye anamtumikia Bwana na Mwokozi huku akiitwa jina la Nehemia Ezra. Yeye ni Mnyarwanda, ameoa mke mmoja na ni baba watoto wawili. Hivi karibuni amestaafu baada ya kufanya kazi kwa miaka 40. Amewahi kushikilia nafasi mbalimbali za utawala na pia amewahi kufundisha. Tutataja nyadhifa zake mbili tu alizoshikilia mwishoni. Alikuwa balozi wa Rwanda katika mji wa Berne, Uswizi, na kama pia alikuwa profesa huko Sion, pia nchini Uswizi. Bwana Mbonimpa pia alijihusisha na siasa za Rwanda kati ya mwaka 1991 na 1994 akiwa kama makamu wa rais wa kamati ya kisiasa ya chama cha MDR ambacho kiliongoza serikali ya vyama vingi kabla ya mauaji ya halaiki ya mwaka 1994. Aliendelea kuhusika katika siasa hata alipokuwa uhamishoni kuanzia mwaka 2010 mpaka 2021 akiwa kama katibu mtendaji wa chama cha RDI Rwanda Rwiza, umoja wa vyama vya upinzani ulioanzishwa na aliyekuwa waziri mkuu wa Rwanda Faustin Twagiramungu, ambaye alifariki dunia Disemba mwaka 2023. Mnamo Januari mwaka 2022, Bwana Mbonimpa alijitoa katika mapambano ya jadi na kisiasa ili aweze kupambana kwa utofauti kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa maelezo yake yeye anasema kwamba ameugundua ukweli ambao ni muhimu sana, lakini kwa bahati mbaya ukweli huo unapuuzwa na wanasiasa karibu wote. Mabadiliko ya kudumu hayawezi kufanyika nchini Rwanda, Burundi na Kongo bila kutekelezwa kwa mpango wa Mungu juu ya eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Kwa maneno mengine, muda umefika ambapo Roho Mtakatifu pekee ndiye atakayeleta siasa mpya katika eneo hili. Hili ni muhimu zaidi kwani nchi hizi tatu hivi sasa zinaporomoka kutokana na nguvu za kishetani ambazo zimezidi kujiimarisha kutokana na viongozi wa kisiasa na kidini kuruhusu hilo. Kuhusu safari yake ya kiroho, Jean-Marie Mbonimpa alimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake mnamo mwaka 1978 akiwa na umri wa miaka 18. Hata hivyo, alijikuta hawezi kuishi maisha ya kiimani kama Mkristo aliyeokoka kutokana na vikwazo kadhaa vya kidini ambavyo vilikuwepo katika makanisa mbalimbali aliyokuwa akihudhuria. Pia alitingwa sana na shughuli mbalimbali zisizo za msingi. Mojawapo ya shughuli hizo ikiwa ni kujihusisha katika siasa. Mpaka ilipofika mwanzoni mwa Januari mwaka 2022 ndipo aliitikia kikamilifu wito wa kumtumikia Yesu Kristo ndani ya huduma ya waliofunuliwa, Ministry of the Revealed, Abahishuwe. Na ndipo hapo alipokutana na ukweli ambao ulimuweka huru. Jambo hilo lilimtoa katika vifungo vya kidini na kisiasa. Roho Mtakatifu aliboresha uhusiano wake na Mungu, na huo ndio ulikuwa mwanzo wake wa kukua kiroho. Maelezo zaidi kuhusu huduma ya waliofunuliwa, Ministry of the Revealed, Abahishuwe, yatatolewa baadaye. Ni muhimu kutambua kwamba hili ni kundi la Wakristo waliochaguliwa na kutengwa na Yesu Kristo ili kuimarisha kanisa lake katika siku za mwisho.
Lengo lao litaanza katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu na kisha kuenea katika mataifa mengine baada ya hapo. Kama alivyofanya Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 12. Nehemia Ezra anatoa shukurani kwa Bwana na Mwokozi wake Yesu Kristo, ambaye amemwamini na kumchagua kufanya huduma yake. Pia anashukuru sana kuunganishwa na mtandao wa kaka na dada zake ambao wamejitoa katika kutimiza mpango wa Mungu kwa eneo la Afrika la Maziwa Makuu kwa namna ya kiroho na kimwili. Kwa unyenyekevu na ujasiri mkubwa, anakiri kwamba yuko tayari kufanya huduma ambayo ameitwa kuifanya. Anatamka tena maneno ambayo Maria aliyasema pale malaika Gabrieli alipomtangazia kuwa atazaa mwana wa kiume aliye juu zaidi kuliko wote. Mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Amina. Ndugu msikilizaji, sasa tuingie ndani zaidi katika ujumbe wenyewe. Ujumbe huu umegawanyishwa katika sehemu nne. Kwanza, tutafafanua kusudi la ujumbe wetu. Kisha tutagusia kwa ufupi mgogoro wa Wahutu na Watutsi katika maeneo ya mashariki ya Kongo, Burundi na Rwanda. Tatu, tutajadili wito mtakatifu uliopo katika nchi hizi tatu. Na sehemu ya nne na ya mwisho katika ujumbe huu itakuwa inazungumzia utawala mpya ambao haujawahi kutokea kabla utakaoibuka hivi karibuni kama sehemu ya mpango wa Mungu kwa eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Sehemu hii ya mwisho ya ujumbe huu inaenda pamoja na jukumu la kanisa, kwa maana serikali mpya ya kidini itawekwa na kumtambua Yesu Kristo kama Bwana wa nchi hiyo mpya na kutambua uweza wake kama mfalme wa wafalme. Haleluya.
Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mungu. Makabila yote yatakusanyika mbele zake Bwana. Yatamwimbia, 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 hey. Oh, yatamwinua, yatamwinua, yatamwinua. Oh, oh, yatamsujudu. Haleluya, haleluya. Oh, mataifa, eh.
Sehemu ya kwanza, kusudi la ujumbe. Kusudi la ujumbe huu limegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza, ujumbe huu umelenga kutoa ushahidi thabiti unaoonyesha kwamba kuna mabadiliko makubwa yanayofanyika katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu, ambapo mambo ya kiroho yanazidi kubadilisha mwelekeo ya matukio mbalimbali bila kujali kama tutatokea au la. Hivyo basi, ujumbe huu umepewa jina la eneo la Afrika la Maziwa Makuu katika nyakati za matukio ambayo hawajawahi kutokea, Africa's Great Lakes Region at a time of unprecedented events. Jambo hili linathibitishwa na kifungu cha Biblia kutoka kwa Nabii Isaya ambacho kinasema, msianganganie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Tazameni, mimi ninafanya kitu kipya, kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona. Nitafanya njia nyikani na kububujisha mito jangwani.
Wanyama wa porini wataniheshimu, kina mbweha na kina mbuni, maana kitaweka maji nyikani na kububujisha mito jangwani, ili kuwanywesha watu wangu wateule. Haleluya! Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 18 mpaka 20. Kitu kipya ambacho kimetajwa katika unabii huu ni mfululizo wa matukio ambayo hayajawahi kutokea kabla, ambayo yataambatana na kuundwa kwa nchi mpya pamoja na uamsho wa kiroho utakaofuata, ikiwa ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Taarifa zaidi kuhusu hili zitatolewa baadaye. Sehemu ya pili ya kusudi la ujumbe huu, pia tunawakaribisha watu wote kubadilika, kutubu dhambi zao, na kama bado hawajampokea Yesu, basi wampokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, kwani neno la Mungu linasema yeye ni njia na kweli na uzima, njia ya pekee ya kukufikisha kwa Baba. Haleluya! Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Sehemu ya pili ya ujumbe, mgogoro wa Wahutu na Watutsi katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Sio lazima mtu awe mtaalamu sana ili aweze kutambua migogoro ya ndani inayosababisha vifo vingi imetawala sana katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu tangu baada ya kupata uhuru katika miaka ya mwanzoni ya 1960. Hali imezidi kuwa mbaya kadri miaka ilivyopita, na tangu mwaka 1990 kumeibuka vurugu kubwa ambazo zimepelekea watu wengi kupoteza maisha yao, huku ikikadiriwa kuwa kuna makumi ya mamilioni ya waathiriwa wa vurugu hizi. Katika eneo ya mashariki ya DRC kuna vita vya kudumu ambavyo vimeendelea kwa karibu miaka 30 sasa. Vita hii imechukua vichwa vya habari vya sasa. Baadhi ya sababu zinazotajwa kuwa ni chanzo cha mzozo huu ni kuwepo kwa mitandao ya wamafia katika eneo hilo. Wamafia ambao lengo lao kuu ni kujipatia rasilimali za madini, pamoja na uwepo wa makundi ya kisiasa yenye silaha na itikadi mbalimbali. Kati ya hayo, makundi yanayofahamika zaidi ni kundi la FDLR, Jeshi la Kidemokrasia la Ukombozi wa Rwanda, na kundi la March 23 Movement linalojulikana pia kama M23. Kundi la FDLR linaelezwa kuwa ni sehemu la waasi wa Kihutu na linatokana na jeshi la zamani la Rwanda. Kupigwa kwa vikosi hivi na kufukuzwa nje ya Kongo iliyoitwa Zaire hapo zamani mnamo Julai mwaka 1994 kulimaanisha mnamo Julai mwaka 1994 kulimaanisha kwamba ilikuwa ni mwisho wa utawala wa Kihutu nchini Rwanda na kuchukuliwa madaraka hayo na Paul Kagame, jenerali wa jeshi la wazalendo wa Rwanda. Alichukua madaraka ya kutawala nchi hiyo baada ya mauaji ya halaiki ya Watutsi, ambapo mamia na maelfu ya watu walipoteza maisha yao kati ya mwezi Aprili na Julai mwaka 1994. Hatimaye kuweka rasmi utawala wa Watutsi ndani ya mji wa Kigali mnamo tarehe 4 Julai mwaka 1994, utawala ambao bado upo madarakani hadi leo. Kundi la FDLR linataka kulipa kisasi dhidi ya Watutsi kwa kurejesha serikali ya Wahutu madarakani nchini Rwanda. Hata hivyo, ni kama vile historia inajirudia tena, kwani ni mtazamo huu ndio uliowachochea waasi wa RPF Inkotanyi walipoishambulia Rwanda mwezi Oktoba mwaka 1990. Walifanya hivyo ili kurejesha madaraka ambayo baba zao Watutsi waliyapoteza, ambao walifukuzwa na kulazimika kimbilia Uganda na katika nchi zinginezo baada ya mapinduzi ya Rwanda ya mwaka 1959. Mapinduzi haya yalimaliza utawala wa Watutsi na kuweka viongozi wa Kihutu katika madaraka ya juu ya nchi, ikiwa ni pamoja ya Gregoire Kayibanda ambaye alichaguliwa kama rais wa nchi huru ya Rwanda mnamo mwaka 1962. Rais Kayibanda alipinduliwa kutoka madarakani Julai tarehe ya 5 mwaka 1973 na mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Meja General Habyarimana ambaye utawala wake ulifikia mwisho mbaya mnamo Aprili tarehe 6 mwaka 1994 baada ya shambulio la ndege la rais kuchukua maisha yake pamoja Mburundi mwenzake Rais Cyprien Ntaryamira na watu wengine kadhaa. Kawaida huwa unavuna kile ulichokipanda. Baadhi wanaweza kusema hayo kutokana na mwisho mbaya wa Habyarimana. Hakika alihusisha katika vifo vya kutisha vya Rais Kayibanda na wafuasi wake takribani 60 katika utawala wake ambao walikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi baada ya mapinduzi kudeta ya mwaka 1973. Historia hii ya uhuru wa Rwanda iliyojaa maumivu makubwa imeelezwa kwa ufupi tu hapa, na hiyo ni maalumu ili kusisitiza kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kumaliza visasi na vurugu hizi zinazojirudia ambazo zimetawala katika makabila haya mawili ya Wahutu na Watutsi, kumaliza vurugu hizi zilizojaa damu na kutaka kuchukua utawala. Kwa bahati nzuri, hali itakuwa hivyo katika nchi mpya ambayo Bwana atatupatia kama urithi, kwani kuondoa kirusi kinachowatafuna Wahutu na Watutsi itakuwa ni kipaumbele cha kwanza cha kanisa pamoja na programu ya serikali. Baada ya kujadili kuhusu FDLR, hebu tutazame kwa ufupi kundi la March 23 Movement ambalo linajulikana pia kama M23. Kundi hili la waasi wenye silaha lilitokana na vita vya Kivu ambavyo vilizuka mnamo mwaka 2004 ambapo vikosi vya jeshi la serikali ya Kongo FARDC vilipambana dhidi ya vikundi mbalimbali vya waasi na kusababisha machafuko katika eneo la mashariki mwa DRC. Lilianzishwa rasmi mwaka 2012. Kundi la M23 lililenga kupinga hali ya kushindwa kutekeleza makubaliano ya Machi tarehe 23 mwaka 2009 kati ya serikali ya Kongo na waasi wa zamani wa CNDP, mkutano wa kitaifa kwa ulinzi wa watu wa Kongo, zaidi hasa ikiwa ni kuhusu kuingizwa kwao katika jeshi la Kongo. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala hayo wanaelezea M23 kama kundi la Watutsi wa Kongo wenye silaha ambalo limeanzishwa na kuwezeshwa na jeshi la Rwanda ili kuongeza uwepo wake katika eneo la mashariki ya Kongo na kuendelea kunyosha rasilimali za madini bila kulipa gharama yoyote, mbali na kumiliki utajiri mkubwa wa madini katika eneo la Kivu. Suala lingine kubwa kwao ni kuwasaka waasi wa Kihutu wa FDLR, na hii ikitumiwa na Kigali kama kisingizio cha kuunga mkono kundi la M23. Japokuwa Kigali imeendelea kukataa, kuna ushahidi mwingi kutoka Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali katika eneo hilo yanayothibitisha madai haya. Kwa mtazamo wetu, tatizo kuu katika eneo la mashariki ya Kongo linatokana na uwepo wa waasi wa Rwanda wanaoitwa raia wa Kongo wanayozungumza Kinyarwanda ndani ya eneo hilo. Ingawa wana uraia pacha, swali kuu ni kwamba je, wao ni Wakongo zaidi au Wanyarwanda zaidi? Hata hivyo, inaonekana ukweli ni kwamba wao ni Wanyarwanda zaidi.
Mkanganyiko huu ndio unawachochea zaidi watu hawa wanaojiita Wakongo wanayozungumza Kinyarwanda au Kiburundi katika eneo la kaskazini na kusini mwa Kivu kujitenga na mamlaka kuu ya Kinshasa kwa kutumia njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na vita. Baadhi wanaona kuwa harakati hizi ni harakati za Watutsi wa Kikongo na wanatafsiriwa vibaya matamanio yao ya kupata uhuru kuwa ni majaribio ya kuigawanya Kongo. Wengine wanaona kuwa ni sehemu ya utawala wa Wahima na Watutsi ambao ulioundwa na kuongozwa na viongozi wa Uganda na Rwanda. Hata hivyo, ukweli ni kwamba haijalishi iwapo wakazi hao wa mashariki mwa Kongo wanafahamu jambo hili au la, kwamba matamanio yao yanaendana na wito mtakatifu juu ya maziwa makuu ya Afrika. Wito huo unataka kuunganisha pamoja jamii za watu wanaozungumza Kinyarwanda na Kiburundi katika eneo hilo na kujenga taifa moja lenye umoja. Kuhusu Burundi, kumekuwa na hali ya wasiwasi mkubwa baada ya jaribio la mapinduzi ya mwaka 2015 kushindwa. Kwa maelezo ya vyanzo vya kuaminika vya karibu, nchi hiyo imekaribia kupasuka kutokana na mzozo wa ndani kwa ndani baina ya viongozi pamoja na kuporomoka kwa uchumi. Zaidi ya hayo, mahusiano ya nchi jirani ya Rwanda yamezidi kudorora tangu mwanzoni mwa mwaka 2024. Burundi imechukua hatua kali za kufunga mipaka yake ya ardhini na Rwanda na kufukuza raia wote wa Rwanda waliopo katika ardhi yake, huku wakishutumu Kigali kuwa wanahusika katika kuwawezesha kifedha na kimafunzo waasi wa Red Tabara waliohusika katika jaribio la mapinduzi lililoshindwa mnamo mwaka 2015. Jina Red ambalo ni kifupi cha upinzani wa utawala wa sheria nchini Burundi ni kundi lenye silaha lenye makazi yake kusini mwa Kivu na likidai kuwa na malengo ya kuipindua serikali inayoshikilia madaraka mjini Bujumbura chini ya Rais Ndayishimiye na chama chake cha CNDD-FDD na vikundi vyake vya kijeshi vya Imbonerakure. Vyovyote vile, uhasama uliopo hivi sasa unaashiria kwamba historia inataka kujirudia ndani ya Burundi. Historia ya mauaji ya halaiki ya kikabila na kisiasa yaliyoizamisha nchi katika wimbi la maombolezo mara kadhaa zilizopita, hasa mwaka 1988 na kati ya 1993 mpaka 1994. Migogoro hii kati ya Wahutu na Watutsi sio tu kwamba ilipelekea watu wengi sana kupoteza maisha yao, lakini pia ilipanda mbegu ya chuki katika mioyo ya watu wa pande zote mbili ambayo mpaka leo bado haijaweza kutokomezwa. Kwa muktadha huu, ni dhahiri kwamba kuna hali ya kufanana kwa kiwango makibara yao bado ikiendelea kudumu hata leo katika nchi hizi mbili. Bila shaka hii ni kwa sababu shetani analenga kuwashambulia wote kwa pamoja, analenga kudhoofisha wito mtakatifu walioitiwa wote pamoja. Kuhusu Rwanda, nchi hii haijawahi kuwa na amani, huku vurugu zinazotokana na migogoro ya Wahutu na Watutsi zikiwa ni jambo la kawaida. Shetani ameendelea kuingilia kati mara kwa mara na kuweka roho ya kiburi na uharibifu ndani yao. Watutsi mara nyingi wamekuwa na tabia ya kiburi na kudharau, huku wakiamini kwamba wao ndio wanapaswa kuongoza. Upande mwingine, Wahutu wanasumbuliwa na ugonjwa unaotokana na kuwa na idadi kubwa, huku wao wakiamini kwamba kutokana na idadi yao kubwa ya watu, basi hiyo inawapa moja kwa moja haki ya kutawala kisiasa. Hali hii ya kuwa na kiburi baina yao wote imefanya kundi la kabila moja kuchukia kundi la kabila lingine na kupelekea kuwepo Utamaduni wa kundi la kabila liliopo madarakani kufukuza kundi lingine nje ya nchi. Miongoni mwa matukio ya kuhuzunisha zaidi ambayo yamewahi kuikumba Rwanda katika kipindi cha miaka 30 iliyopita ilikuwa ni mauaji ya halaiki ya Watutsi mnamo mwaka 1994 waliofanywa kati ya mwezi Aprili na Juni mwaka huo na wanajeshi wa Kihutu waliojulikana zaidi kama Interahamwe. Jambo la kushangaza linalojirudia zaidi na ambalo baadhi ya maafisa wa RPF Inkotanyi walijigamba nalo baadaye ni kwamba makundi mengi ya Interahamwe, makundi ambayo yalihusika katika kufanya mauaji ya kikatili na udhalilishaji wa wahanga wao wa Kitutsi kwa kupitisha maiti zao barabarani mbele ya kamera, waliingiliwa na wanajeshi wa Kitutsi wa RPF waliojipenyeza ambao waliitwa wataalamu. Jambo hii ni ushahidi usiopingika ya kwamba mauaji ya halaiki ya Watutsi ndani ya Rwanda yalikuwa kwa Watutsi wa RPF waliopo nje ya nchi ilikuwa ni fursa iliyotengenezwa ili kutimiza azma yao kuu ya kushika madaraka kwa namna yoyote ile. Matukio ya kusikitisha sana ambayo yameiweka Rwanda katika maombolezo tangu mwaka 1990 ni pamoja na mauaji yaliyofanywa na wanajeshi wa Kitutsi wa RPF Inkotanyi dhidi ya Wahutu ndani ya nchi hiyo kati ya mwaka 1990 na 1994 walipokuwa wakiweka utawala wao ndani ya nchi wakati wa vita walioianzisha dhidi ya Uganda tarehe 1 Oktoba mwaka 1990. RPF ilifanya makosa siyo tu ndani ya Rwanda pekee, ilifanya makosa mengine katika kambi za mashariki mwa Kongo iliyojulikana kama Zaire hapo awali na katika miji ya karibu. Mamia ya maelfu ya Wahutu kutoka Rwanda na mamilioni ya Wakongo waliouliwa kati ya mwaka 1996 na 1998 na wanajeshi wa jeshi la kizalendo la Rwanda, ambalo kutokana na kuwa na ukatili mkubwa usioelezeka iliwapelekea kutumia silaha nzito dhidi ya raia ambao hawakuwa na hatia, pamoja na mamilioni ya watu ambao walipoteza maisha yao katika majanga yote haya. Mamia ya maelfu ya watu walipitia na bado wanakabiliwa na vifungo katika maeneo yaliyobanana na kugeuka kuwa mitego ya kifo, huku Wanyarwanda wengi wakikimbia nje ya nchi kujaribu kutafuta hifadhi kama wakimbizi mpaka pale hali itakapokuwa imetulia ili waweze kurudi. Hata hivyo, hali ya usalama ndani ya Rwanda inaendelea kudorora. Vitendo vya ukatili dhidi ya watu wasiokuwa na hatia bado vikiendelea kwa kujibu ripoti za mashirika ya haki ya kibinadamu kama shirika la kimataifa la Amnesty, Amnesty International na uangalizi wa haki ya binadamu Human Rights Watch. Hata hivyo, vita hivi na migogoro hii ya kikabila ambayo imetajwa, majanga yote haya katika nchi hizi tatu za Kongo, Burundi na Rwanda zinatokana na mbinu za shetani akiwa na lengo la kuharibu wito mtakatifu katika eneo hili. Shetani amekuwa akiendelea kutumia mgawanyiko wa makabila haya hasa ndani ya Rwanda na Burundi kwa akisaidiwa na viongozi wa dini na wanasiasa ambao wameshindwa kufanya kazi zao ili kupambana na janga hili ambalo linafahamika kama kirusi cha Wahutu na Watutsi, Hutu Tutsi virus au kirusi cha HT, kama ilivyobainishwa na Marie Esther Murebwayire, kiongozi wa huduma wa waliofunuliwa, Ministry of the Revealed, Abahishuwe. Akiongozwa na Roho Mtakatifu, alifanya uchambuzi wa kina wa suala hili kwa Kulitazama katika mtazamo wake wa kihistoria, kijamii na kisiasa. Pia kwa ujasiri mkubwa alitoa pendekezo la suluhisho la vitendo hivi katika barua yake ya wazi kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame mwaka 2003 na 2013, kwa Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza mwaka wa 2013 na kwa mwakilishi wa kisheria wa makanisa ya Pentekoste Rwanda ADEPR mara kadhaa, hasa mwaka 2003. Kwa bahati mbaya, mapendekezo hayo hayakufuatwa, labda kwa sababu yaliyopendekezwa ni pamoja na Wahutu na Watutsi kutubu hadharani, jambo ambalo lilihitaji ujasiri mkubwa, ujasiri ambao viongozi wa kisiasa na kidini hawakuwa nao. Walisisitizwa kuwa wanahitaji kuongoza kwa mfano, kama ilivyokuwa kwa mfalme maarufu wa Ninawi aliyeomba msamaha kwa wajakazi wake, kama ilivyosimuliwa katika kitabu cha Nabii Yona sura ya 3. Katika jumbe zingine nyingi zilizotolewa kupitia majukwaa mbalimbali ya mawasiliano, ikiwa ni pamoja na chaneli yake ya YouTube, mtumishi wa Bwana ameendelea kutoa msisitizo kwa mamlaka za kisiasa na za kidini za nchi hizi kuchukua hatua za haraka na kutubu ili kuepuka hasira ya Mungu, pamoja na kutilia mkazo katika kuonyesha uharibifu ambao umefanyika kutokana na mgogoro wa Wahutu na Watutsi. Pia umetaja dhambi tatu ambazo Mungu anazichukia sana, ambazo zinaharibu nchi zetu tatu: ibada ya sanamu, kumwanga damu ya mtu asiye na hatia na upotofu wa maadili. Lakini ni huzuni kwamba tahadhari zake zote zinapuuzwa, licha ya kwamba kutubu ndiyo njia pekee ya kuokoa taifa zima la watu na kuepusha maafa makubwa yaliyoonywa kwamba yanayokuja siku za mbeleni. Kwa kiasi kikubwa, kukataa huku kutubu kunachangia katika kuharibika kwa hali za kisiasa na kijamii katika nchi hizi zenye maziwa makuu. Kuongezea uzito katika hili, migogoro ya kikabila ambayo haijapatiwa ufumbuzi ndani ya Rwanda, Burundi na mashariki mwa DRC itapelekea kuleta maafa makubwa sana na hata kupelekea kupoteza uhai wa theluthi mbili ya watu kama ilivyotabiriwa na katika Nabii Zekaria sura ya 13 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana. Lakini fungu la tatu litabaki humo, nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu. Hata hivyo, bila kujali mazingira yalivyo, licha ya njama za shetani na mawakala wake, hawatafanikiwa, kwani hakuna kitu wala mtu yeyote ambaye anaweza kushindana na mipango ya Mungu. Hakika, bila kujali ukubwa wa majanga yaliyotabiriwa, kutakuwa na watu wataonusurika, watu ambao Mungu atawatumia kuonyesha nguvu na utukufu wake katika eneo hili la Afrika la Maziwa Makuu.
Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana,
Sehemu ya tatu. Mpango wa Mungu kwa eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Mpango wa Mungu kwa eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Kwa kutazama historia, ni kweli kwamba kabla ya kuwasili kwa wakoloni kutoka Ulaya katika karne ya 19, maeneo ya Maziwa Makuu yalikuwa na jamii ambazo zilikuwa zimeunganishwa pamoja katika eneo hilo la kijiografia, wakiwa wameunganishwa pamoja wakitumia lugha moja. Wakoloni walivunja hali hii ya utawala wa pamoja na kupelekea kuundwa kwa nchi tatu: Burundi, Rwanda na Kongo, hasa sehemu ya mashariki, na kuwekwa mipaka ambayo imedumu tangu kipindi hicho. Kila nchi ilifuata njia yake bila kufahamu kwamba wangeweza kuungana pamoja na kutimiza mpango wa Mungu. Muungano wa nchi tatu ulioanzishwa mwaka 1976 na kupewa jina la Umoja wa Nchi za Maziwa Makuu CPGL, ukijumuisha Burundi, Kongo na Rwanda, ulikuwa ni jambo la kiroho, ishara ya wazi kwamba Mungu anatamani kuunganisha nchi hizi tatu na kuwa kitu kimoja. Mchakato huu wa kuungana ni muhimu zaidi sasa kuliko wakati wowote ule. Hatua muhimu zinachukuliwa hivi sasa ambazo zitapelekea nchi za Rwanda, Burundi na mashariki mwa Kongo kuunda utawala moja, huenda pia ukaungana na nchi zingine na kuwa na muundo wa pamoja wa kijiografia kama ilivyokuwa katika karne ya 19 kabla ya wakoloni kuwasili kutoka Ulaya. Mungu huwaita watu wake kama anavyotaka yeye na kwa wakati anaopenda. Vivyo hivyo anachagua nchi au kundi la nchi kwa kusudi lake maalumu. Hivi ndivyo Bwana alivyolichagua eneo la Afrika la Maziwa Makuu ili kuwaunganisha wananchi wanaozungumza Kinyarwanda na Kirundi na kuwa taifa moja, ambapo utukufu na nguvu zake zitaonekana kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kuonekana kamwe tangu mwanzo wa uumbaji. Nabii Isaya katika sura ya 18 na 19 ya kitabu chake anagusia wito huu wa kimungu katika eneo hili la Afrika la Maziwa Makuu. Hasa katika Isaya sura ya 19 mstari wa 19 anasema, katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, ikiashiria moyo wa Afrika ndani ya eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Kwa mara ya kwanza kabisa watu wote watakusanyika pamoja na kurudisha utukufu na heshima kwa Yesu Kristo, sio tu ndani ya mipaka yao wenyewe, bali pia hata maeneo ya mbali zaidi. Nyakati hizo zitakuwa ni nyakati za kipekee sana, nyakati ambazo watu wote na viongozi watajisalimisha kwa Yesu Kristo kama mfalme wa wafalme na mwokozi wa ulimwengu. Nchi itapokea baraka kwa namna ambayo haijawahi kufikiriwa kabla. Maendeleo makubwa yatapatikana katika elimu na matumizi yake pia. Mali na utajiri mkubwa vitafichuliwa na hivyo kuleta fursa kubwa za kibiashara katika sekta nyingi mbalimbali. Kwa kifupi, dunia nzima itashangazwa na maendeleo makubwa yatakayopatikana katika nyanja zote za maisha ya wananchi, ikiwa ni pamoja na ukuaji wa kiuchumi na kibinadamu. Zaidi ya hayo, katika nchi hii mpya, shetani na mawakala wake hawatakuwa tena na uwezo wa kuwashikilia watu wa Mungu, kwa sababu miundombinu ambayo huwa wanatumia kufanya uharibifu wao, kama vile mashirika ya kidini na kisiasa, itakuwa imeondolewa. Kwa vyovyote vile, hakuna jambo lolote ambalo ni chanzo cha laana au uzuizi kwa mpango wa Mungu litakaloruhusiwa. Kufufuka kwa kiroho kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana kabla kutafanyika katika taifa hilo jipya.
na hivyo kuinua upya eneo zima la Afrika la Maziwa Makuu na dunia nzima kwa ujumla. Utukufu wa Yesu Kristo utaonekana kwa namna ambayo haijawahi kuonekana kabla, kulingana na ahadi yake kwamba wale wamwaminio yeye, kazi azifanyazo yeye na wao watazifanya, naam kubwa kuliko hizo. Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Haleluya! Ni muhimu kusisitiza kwamba huu utakuwa ni mwanzo wa enzi mpya na tutaondokana kabisa na utaratibu wa zamani. Tunaweza kuzungumzia tu mabadiliko au ushindi, lakini ukweli ni kwamba maneno tu hayatoshi. Kama ilivyosemwa katika kichwa cha habari cha ujumbe huu, hakika jambo hili litakuwa ni kubwa kupata kutokea. Ni jambo la kusikitisha kwamba nchi ya maziwa na asali itajitokeza baada tu ya uharibifu mkubwa kuwa umefanywa na majeshi yenye silaha na kupoteza maisha ya mamilioni ya watu. Baadhi ya unabii kama ule wa Zekaria uliotajwa hapo kabla unasema kwamba ni theluthi tu ya wakazi hawa ndiyo watakaosalia baada ya maafa hayo yanayokuja. Tungependa kusisitiza juu ya jambo lingine la kweli katika Biblia ambalo linaunga mkono asili ya nchi hiyo kwamba haijawahi kuonekana kabla na haijawahi kufanyika kamwe. Jambo hili linapatikana katika maneno yaliyozungumzwa na Bwana kwa nabii Yeremia ili kuthibitisha wito wake, na nukuu, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kungoa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nabii Yeremia sura ya 1 mstari wa 10. Sehemu ya 4 na ya mwisho, utawala ambao haujawahi kutokea wa nchi hii mpya. Utawala ambao haujawahi kutokea na nchi hii mpya. Kadri nchi hii mpya inavyozidi kujitokeza kutokana na mapenzi ya Mungu, pia itatawaliwa. Mamlaka za kisiasa zitakuwa chini ya utawala wa Mungu na manabii wake. Taasisi za serikali zitaunga mkono na kutekeleza mapendekezo yote yatakayotolewa na kanisa, ambayo yatatokana na neno la Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hivyo kuhakikisha kwamba mapenzi ya Yesu Kristo yanatekelezwa kikamilifu. Hii itaweka utawala wa kidini ambao utaongozwa na kanuni kadhaa, ikiwa ni pamoja na kanuni zifuatazo. Ya kwanza, kukiri kwamba Mungu aliye hai ni mmoja, muumba pekee wa vitu vyote, mwokozi wa pekee, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo wa Nazareti, na Roho moja, naye ni Roho Mtakatifu. Ya pili, kuweka kipaumbele katika kanuni na sheria takatifu za Biblia juu ya sheria zingine, iwe ni za kitaifa au za kimataifa. Ya tatu, kurekebisha sheria na kanuni zilizopo ili ziendane na mapenzi ya Mungu. Ya nne, ushirikiano wa kitaasisi baina ya kanisa na serikali ili kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu. Ya tano, kukubali utawala wa ufalme kama mfumo pekee wa utawala ukiongozwa na mfalme ambaye hatawajibishwa na mamlaka yoyote duniani, huku Yesu Kristo wa Nazareti akiwa ndiye Bwana wa pekee. Ya sita, kupiga marufuku vyama vya kisiasa na makundi mbalimbali ya kidini. Ya saba, kuchagua wawakilishi kulingana na hekima na sifa zao. Pamoja na kanuni hizi za msingi na kuongoza utaratibu na utendaji wa taasisi, ni muhimu kutaja miongozo mingine michache ambayo itaongoza usimamizi wa kila siku wa mambo ya umma. Ya nane, kuhamasisha uongozi wa watumishi ambao umejengwa kwa misingi ya kusema ukweli, uaminifu na unyenyekevu, uongozi ambao unagombewa sio kwa ajili ya kupata umaarufu wa kibinadamu, bali kwa ajili ya kupata kibali cha Mungu. Ya tisa, Kutekeleza mifumo ambayo itadumisha amani na utaratibu itakayoenda kinyume na kuadhibu makosa. Kuwahimiza watu kutenda mema na haki na kupambana na ubinafsi, upendeleo na ubaguzi. Ya 10, kutengeneza mazingira mazuri ya biashara na yanayowezesha mifumo ya kiuchumi na kijamii ili kuhakikisha kwamba mahitaji ya msingi ya kila mwananchi yanatimizwa, hasa mahitaji ya wajane, yatima, wazee na watu wengine wenye shida, na kuwasaidia wote kuishi maisha bora. Kanuni namba 6 inayohusu kupiga marufuku vyama vya kisiasa na madhehebu ya kidini inahitaji ufafanuzi zaidi. Kuhusu vyama vya kisiasa, lengo lao kuu ni kufanya shughuli ambazo zinalenga kukusanya na kuhamasisha wananchi ili waweze kuunga mkono mawazo ya vyama vyao au ya mwakilishi wao katika mchakato mzima wa kidemokrasia. Demokrasia kwa ujumla na vyote vilivyopo ndani yake kama vile uchaguzi na kura za watu wengi inaendelea kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anachukia dhana na kutaka kuwa mkuu kwa wingi wa idadi. Mfano uliotajwa zaidi unatoka katika hadithi za mtumishi wa Mungu Gideon iliyoandikwa katika Biblia katika sura ya 7 na ya 8 ya kitabu cha Waamuzi. Licha ya kwamba Gideoni mwanzoni alikusanya jeshi kubwa la wanaume 32,000, Mungu alimwambia aende vitani akiwa na chini ya 1% tu ya wanajeshi wake, ambao ni wanajeshi 300 tu, lakini bado walifanikiwa kupata ushindi mkubwa. Hata hivyo, Mungu alimpatia Gideoni ukweli muhimu sana, ukweli ambao unapaswa kuwafanya wanasiasa wengi kukaa chini na kutafakari. Ukweli huo ni huu: kuwa na idadi kubwa ya watu kunaweza kumpelekea mtu anayewategemea watu hao kupata utukufu kinyume na Mungu, huku akiamini kwamba ni nguvu zake mwenyewe ndio ambazo zimemfanya akafanikiwa. Hakutakuwa na serikali ya watu iliyoundwa na watu kwa ajili ya watu, ikitegemea tu wingi wa kura, kama vile ambavyo dhana na kuwa na jamhuri itakavyokuwa kitu cha zamani. Hata hivyo, siasa bado zitaendelea kuwepo, japo zitakuwepo katika msingi bora zaidi. Siasa katika ubora wake, kama neno hilo linavyomaanisha, sanaa ya kuongoza nchi huku ikihakikisha mema ya raia wake pamoja kwa kuzingatia yale wanayovutiwa nayo, tofauti zao na kwa kuzingatia mapenzi ya Mungu. Ni jambo linaloeleweka kabisa kwamba siasa zitaendelea kubakia kuwa sehemu ya enzi hii mpya ya utawala, kwa kuwa watu bado wataendelea kuhitaji kula, kuwa na makazi, kuvaa, kusafiri, kuwasiliana, kupata elimu, kupata ajira na huduma za afya, pamoja na mahitaji mengine muhimu katika maisha ili kukidhi mahitaji yao mbalimbali. Utoaji wa huduma na bidhaa utakuwa ukifanyika kwa ufanisi mkubwa zaidi kuliko hapo awali, hivyo kuleta matokeo makubwa ambayo hayajawahi kutokea kabla. Ulimwengu wote utashangazwa na mafanikio ya nyanja zote za maisha ya taifa hili. Swali linajitokeza kuhusu majukumu ya wanasiasa waliopita katika mfumo huu mpya wa kisiasa, ambao bila shaka utawabidilisha kabisa wote ambao hawatabadilika kulingana na nyakati. Itawekwa itifaki ambayo itatumikwa kwa yeyote ambaye anatamani kuwa sehemu ya vyombo vya utawala. Ni lazima awe amepata uongofu wa kweli, amemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, na zaidi ya hayo ni lazima awe amehudhuria semina za kukuza uelewa binafsi na wa pamoja juu ya mahitaji yanayohusika katika wito mtakatifu juu ya eneo la Maziwa Makuu. Ikiwa bado kuna watu katika nchi hii mpya ambao wanatamani kujihusisha na shughuli za kijeshi, tunapendekeza kwamba waelekeze nguvu zao katika kazi ya kuhubiri ambayo inapaswa kufanya kwa bidii katika roho ya kijeshi au roho ya bidii iitwayo Yesu kwenye kiti cha enzi, Kristo kungoma kwa lugha ya Kinyarwanda. Kuhusu madhehebu ya dini mbalimbali yanayoitwa amadini kwa lugha ya Kinyarwanda, kutakuwa na sababu kuu mbili za kuyapiga marufuku katika nchi hii mpya. Ya kwanza, upande moja, watu wa dini wamesababisha madhara makubwa kwa kuwa sehemu ya programu za serikali zinazopingana na utukufu wa Mungu, kama vile ibada za sanamu, chanjo za utata, uzazi wa mpango na njia zingine za kupanga familia, pamoja na kuchochea falsafa za wanamke, feminism, pamoja na zingine. Ya pili, kwa upande mwingine, utukufu wa Mungu unachafuliwa na madhehebu ya dini mbalimbali ambayo yanashindwa kuhubiri habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti. Aidha, wanapotosha ujumbe wake wa wokovu kwa masilahi yao wenyewe au watapuuzwa kusambaza. Badala yake wanafanya biashara ya Yesu ambayo inawafanya kujikita katika mahitaji ya kimwili. Upotofu huu unafanya Wakristo wengi kupotea katika makosa na upotevu. Kiuhalisia, madhehebu mengi ya kidini ambayo kwa kawaida wanaitwa makanisa hayana uhusiano wowote na Yesu Kristo. Badala yake yanatumika kwa masilahi ya kikundi cha wachache ambao viongozi wake ni wajanja na waliochanganya shughuli zao na Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu, huku kwa sehemu kubwa wakitumia kwa masilahi ya Shetani. Sasa wakati umefika wa kutofautisha kanisa la Yesu Kristo na madhehebu ya kidini. Kwa sababu hizi zote, katika nchi hiyo mpya, mahali ambapo utukufu wa Mungu ni lazima ujitokeze bila kukutana na vizuizi, vikwazo vinavyowekwa na madhehebu ya kidini haviwezi kuvumiliwa. Kanisa la kweli tu, kanisa la mwisho la Yesu Kristo, ndilo litakaa katika nafasi hiyo ili kutimiza misheni yake ya kutangaza habari njema ya wokovu hata siku za mwisho na kuwaandaa wateule wa Yesu Kristo kwa ajili ya kurudi kwake.
Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mungu. Makabila yote yatakusanyika mbele zake Bwana. Yatamwimbia, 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 hey. Oh, yatamwinua, yatamwinua, yatamwinua. Oh, oh, yatamsujudu. Haleluya, haleluya. Oh, mataifa, hey.
Hitimisho. Ni baada ya kutambua jukumu kuu la kanisa la Yesu Kristo ndiyo maana tunakusudia kuhitimisha ujumbe huu. Kama unavyoelewa, hii inaashiria kipindi cha mabadiliko makubwa katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu, ambapo kusimama kiroho ni moja ya nguvu kubwa zaidi kuliko zingine zote. Mabadiliko haya makubwa yanayoingia katika vichwa vya habari mbalimbali ni dalili za uamsho wa kiroho unayokuja ambao utatawala katika eneo hili lote na baadaye ulimwengu mzima. Uamsho huu ni wa kipekee na utukufu wa Yesu Kristo utaonekana kwa nguvu kubwa ambayo kamwe haijawahi kuonekana kabla katika historia nzima ya mwanadamu. Ndani ya mpango mkuu wa Mungu kuna kuzaliwa upya kwa ufalme.
utakaounganisha watu wote wanaozungumza Kinyarwanda na Kirundi katika maeneo ya Rwanda, Burundi, mashariki mwa Kongo na maeneo mengine jirani katika kutii wito mtakatifu wa maeneo ya Afrika yenye maziwa makuu. Taifa hili litakaloibuka ambalo litatii kwa ukamilifu mapenzi ya Mungu linatarajiwa kuleta kanisa la Yesu Kristo katika siku za mwisho ili kutimiza kusudi lake kwa uwazi na kutoka katika maficho yake ya awali. Kama ilivyoelezwa kuhusu ufufuo wa kiroho hapo awali, nchi ambayo Mungu anataka kutuletea pia itakuwa na sifa za kipekee ambazo zitaonekana kupitia misingi yake ya uongozi wa kidini kama ilivyoelezewa kwa ufupi hapo awali. Kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia, nchi itakuwa ikiongozwa na mfalme ambaye hajafungamana na mamlaka yoyote ya kidunia, mfalme wa wafalme Yesu Kristo wa Nazareti, akiwa kama Bwana wake wa pekee. Zaidi ya hayo, itakuwa ni nchi takatifu ambayo wakazi wake watakuwa viumbe wapya. Sio tu kwamba watakuwa wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, lakini pia watakuwa wamejitoa katika mgawanyiko wa kikabila wa Wahutu na Watutsi, mgawanyiko ambao ni matokeo ya dhambi la pamoja na laana za mababu. Hakutakuwa na vizuizi vya kuwazuia wakimbizi wanayorudi, huku wote wakihakikishiwa kulindwa, kwani mambo yote ya kuwatenganisha yatakuwa yamefutwa kabisa. Mwandishi wa ujumbe huu Jean-Marie Mbonimpa Nehemia Ezra anapenda tena kutosha shukrani zake za dhati kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti kwa kumfanya yeye kuwa mmoja wa watumishi walioteuliwa kutimiza mpango wa Mungu katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu, kuwa miongoni mwa wale walioteuliwa na wanaojulikana kama abahishuwe, waliofunuliwa. Wamebarikiwa kupokea ufunuo kuhusu majukumu yao katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu na zaidi. Moja kati ya misheni zao, wamepewa jukumu la kurejesha utukufu wa Yesu Kristo ambao umeondolewa na madhehebu ya dini mbalimbali ama dini, na kuandaa kanisa kama bibi harusi anavyomsubiri bwana harusi ambaye ni Kristo. Salamu za mwisho. Tunatuma salamu zetu za dhati kwa washirika wetu wa huduma ya waliofunuliwa Abahishuwe, tukirudia maneno ya faraja ya Mtume Paulo kwa Wakorintho: muimarike, musitikisike, mukazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Waraka ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 mstari wa 58. Haleluya! Kwa wakati huu tungependa kutosha shukrani zetu za kipekee kwa kiongozi wa waliofunuliwa Abahishuwe, mtumishi wa Yesu Kristo aliyechaguliwa na Bwana mwenyewe kwa kusudi lake kuu na la kipekee, Marie Esther Murebwayire, anayejulikana pia kama Mama wa Mahanga, ikimaanisha nabii wa mataifa kwa lugha ya Kiswahili. Pamoja na kusimamia huduma ya waliofunuliwa Abahishuwe, anabeba jukumu lingine kuu na la kitakatifu la kuongoza kanisa la nyakati za mwisho, huku wakisubiri ujio wa Yesu Kristo. Hivi karibuni ulimwengu wote utatambua kujitoa kwenye katika imani na kutambua uaminifu wa Bwana kwa neno lake, hasa kama vile ilivyoonyeshwa katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Haleluya. Pia tunapenda kuomba baraka kwa kaka na dada zetu ambao wamekuwa wakiendelea kufanya maombi katika vituo mbalimbali katika eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Mchango wao ni muhimu sana katika mpango wa Mungu, pamoja na shuhuda zao zinazohamasisha pongezi nyingi ziende kwao. Wengi wao wamejitoa kwa kiwango kikubwa ili kutimiza wito wao wa kumtumikia Yesu Kristo kwa moyo wote.
Bidii na unyenyekevu wao ni mfano wa kuigwa na wote. Ili kuwatambua na kuwatia moyo zaidi, tunawapa neno hili la Yesu kwa wajakazi wake waaminifu. Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Mathayo sura ya 25 mstari wa 23. Haleluya. Tungependa kuhitimisha ujumbe huu kwa kuwafikia Wanyarwanda, Warundi na Wakongo wote ambao ni sehemu ya wito wa eneo la Afrika la Maziwa Makuu. Kwa wale ambao bado hawajaokoka, tunakuhimiza ubadilike na umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Bila kufanya hivi, hautapata makazi katika nchi hiyo mpya ambayo itakuwa ni maalumu kwa ajili ya wateule wa Yesu Kristo. Kwa wale ambao tayari wamempokea Yesu katika maisha yao, endelea kubaki katika imani huku ukiikataa dhambi kwa neema ya Mungu. Na zaidi ya yote, endelea kuomba na kutembea katika maisha ya utakaso ili uwe tayari wakati wote kwa kurudi kwa Yesu Kristo. Kama una swali au maoni, tafadhali tumia kiungo cha WhatsApp kilichopo kwenye skrini. Kiungo hiki pia kinapatikana kwa wote wanaohitaji msaada ili kubadilika. Hapa ni mwisho wa ujumbe wetu. Tunakushukuru kwa kusikiliza kwa umakini. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na ukawe pamoja nanyi nyote. Amina, amina.